Ni katika gereji ya Ostrich Auto Fabricators katika eneo la Chuka, sehemu ambapo jasiriamali huyu Kevin Mwiti ameikodisha kwa minajili ya kazi hii ya uhunzi japo ya jua kali. Ni kazi aliyoanzisha mzee wake mnamo mwaka 1995, awali ikiwa tu sehemu ya kutengeneza vifaa kama fremu za madirisha ya vyuma, milango na kuchomelea sehemu kadha wa kadha za magari hasa ya kusafirisha mizigo. Naye hasiti kueleza jinsi biashara yake ilivyonoga.
In 2009, when we were, that's it, when we started building bodies from Lice Motors, Associated Motors, Coopers Motor Corporation, all those.
Wana Ostrich kama wanavyotambulika katika eneo hili wameweza kuendeleza biashara yao pakubwa kiasi cha kutambulika rasmi na shirika la CMC kama maajenti wao rasmi katika kaunti ya Meru na viunga vyake. Hii ni kumaanisha wengi wa wale wanaonunua malori ya usafirishaji mizigo kutoka eneo hili aghalabu huelekezwa kwao ili waweze kuunda bodi za nyuma za kubebea mizigo zenye urefu wa hadi futi 20.
If a person buys a vehicle from CMC, body tunamfanyia. And the people, the customers themselves, they like it.
Wana wateja kutoka kote nchini, si Kitale, si Nanyuki, si Nairobi na kwingineko. Uhunzi huu wao huhusisha kutengeneza bodi za malori hayo, kuyapaka rangi na kuziekeza bodi hizo kwa malori yenyewe. Ni kazi inayochukua muda wa juma zima, siku 4 za mwanzo za kutengeneza, ya 5 kupaka rangi kisha kuzipa bodi muda zikauke. Licha ya hayo yote, Kevin ambaye ndiye msimamizi wa wahunzi wenza hajapata kisomo cha zaidi ya kidato cha 4.
Yeah, hii mwaka ndio naelekea shule college kuongezea in civil engineering na plant ili nikuje huku nikuwa more materialized kuongeza business to push on na yeye.
Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Zawadi Mudibo, KTN, makala ya Bongo la Biashara.